Ni kwamba Kadhi Mkuu Sheikh Ahmed Muhdhar ameongoza maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu katika maadhimisho ya sherehe za Eid ur Fitr. Kwenye hotuba yake, Kadhi Mkuu ameitaka serikali ya kitaifa kuidhinisha sherehe za Eid kama sherehe za kitaifa.
Maelfu ya waumini walioitika wito wake Kadhi Mkuu walimiminika katika maeneo mbalimbali humu nchini kuadhimisha sikukuu ya Eid ul Fitri. Jumbe za amani, upendo na utangamano zikishamiri, huku Kadhi Mkuu akiitaka serikali kuidhinisha kisheria siku ya Eid ul Adha.
Tupate ule uchaji Mungu. Leo ni siku ya furaha, kula vizuri, kunywa vizuri, kuwasaidia wasiojiweza.
Baada ya ibada ya haji Idul Adha, tunaomba pia iwe gazetted, iwe ni moja katika zile official public holidays kwa Waislamu wote na Wakenya kwa jumla.
Japo tofauti za kuandama kwa mwezi zimekuwepo tangu jadi, viongozi wanapendekeza kuundwa kwa jopo maalum ili kutoa mwelekeo.
Hatuwezi kuendelea kila siku lawama la kwanza la pili linamwendea Chief Kadhi kwa sababu ya masala ya mwezi. Na ndani yake hilo jopo liwe wote mashehe wote wa pande hii na wa pande hii, ili ikitoka kauli imetoka kauli ya kila mmoja, isionekane ya kuwa kwa sababu wewe hutaki yale ambayo kadhi anazungumza ikawa lawama ni ya kadhi peke yake.
Wale ambaye wako pande ile, let's involve them. Say, okay, you are concerned of how we do it, come and join us. Let's do it together. Rather than sitting on the outside, alafu likishasemwa uanze kupinga.
Hali ilikuwa hiyo katika maeneo ya Nairobi, Meru, Kitui pamoja na maeneo mengine humu nchini. Sherehe za Eid ul Fitri zinaashiria kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, mojawapo ya nguzo tano muhimu za imani ya dini ya Kiislamu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.